Yes, mtazamaji wa Manara TV, a big surprise siku hii ya leo kutoka maeneo fulani hivi, kama unaenda Kigamboni, kama unaenda mkoa mwingine, lakini ndio tayari tumefika kwa lengo moja tu, kumfuata shabiki maarufu kabisa wa Young Africans. Pengine ungependa kujiuliza ni shabiki gani ambaye tumemfuata siku ya leo. Ungana nami Pablo Almas kupitia Manara TV. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni Little Giant, si mwingine bali ni Robinson ambaye anahakikisha kwamba unaenda kupata matangazo haya live kabisa kupitia channel yetu ya Manara TV na Instagram page yetu pamoja na YouTube channel. Twende kwa pamoja ili tuweze kujua ni mgeni gani hasa aliyetufanya sisi Manara TV tutoke Salamanda Posta mpaka huku. Ujue huku ni kama mkoa mwingine. Basi twende kwa pamoja ili tuweze kujua ni nani hasa tunamfuata. Pengine unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi sana. Nini hasa mashabiki wa Young Africans huwa wanafanya nje ya mpira? Nini hasa mashabiki wa Young Africans huwa wanafanya kipindi klabu yao haichezi au haijishughulishi na kitu chochote? Na je, mashabiki hawa wa Young Africans wanaishi maisha gani? Wanapata wapi pesa? Wanapata wapi nguvu ya kuishabikia klabu yao muda wowote, wakati wowote? Nyumba ni nzuri, mazingira ni mazuri, lakini je, ni shabiki gani maarufu? Ni shabiki gani mwanachama na kipenzi cha wananchi ambaye anaishi hapa? Ungana nami Pablo Almas pamoja na Manara TV kwa ujumla, tuingie ndani ili tuweze kujua nani hasa tumemfuata siku hii ya leo. Twenzetu. Naam, mtazamaji wa Manara TV, mgeni wetu ambaye watazamaji wetu wengi sana mlikuwa nasubiri kwa hamu, tupo mlangoni kwake. Kilichobaki ni yeye kutupokea na kuweza kuongea naye mengi sana kuhusiana na maisha yake pamoja na maisha ya soka kwa ujumla. Nini hasa ungependa kusikia kutoka kwake na nini hasa ambacho hujawahi kusikia kutoka kwake, lakini leo hii sisi kama Manara TV tunaenda kuhakikishia unapata burudani hiyo. Tugonge kwa pamoja, tuingie ndani, pengine nje ya interview, kitu gani hasa ameweza kutuandalia. Nagonga mlango huu na mlango umefunguliwa. Hii ndio surprise ambayo mimi Pablo Almas pamoja na Manara TV kwa ujumla tuliweza kuwaandalia nyinyi wafuasi wetu ambao mnatufuatilia kupitia Instagram page pamoja na YouTube channel yetu. Dori, mambo vipi?
Poa tu.
Watanzania, wananchi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kusikia lolote kutoka kwako.
Na imani Manara TV imefika hapa, basi kila kitu itakijua kuhusu mimi.
Umeamua kujichagulia eneo la mbali sana.
Huku ni uzunguni ujue, afu
Ni sijaona vumbi wala nini, ni lami tu.
mji mpya huu.
Mji mpya eh?
Yeah.
Bwana, nisimalize uondo, acha niingie ndani ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kusikiliza kutoka katika masikio yako na macho yako na kila kiungo chako cha mwili nini hasa anaenda kudondosha kupitia Manara TV. Twenzetu ndani. Naam, mtazamaji wa Manara TV, hatimaye tumefika katika eneo ambalo tulikuahidi siku hii ya leo tunakuletea surprise moja kwa moja sebuleni kwako, na sebule si nyingine bali ni sebule ya Manara TV kupitia Instagram page zetu pamoja na YouTube channel yetu, ambayo huko ndo tumekuwa tukionyesha matukio yote kimichezo, siasa, burudani, michezo na kadhalika yamekuwa yakiruka huko. Na siku hii ya leo surprise yenyewe si nyingine bali ni mrembo dada yetu, si mwingine bali mimi napenda kumuita Sister D, Gold Girl. Unajua maana Gold Girl? Basi nipo nayo siku hii ya leo, tunaenda kufahamu mambo mengi sana kwa upande wa michezo na nje ya michezo, hali inakuwaje? Gold Girl.
Yeah.
Pengine Watanzania watashangazwa sana, kumbe unaitwa Gold Girl
Hiyo eke yangu tangu nasoma.
tangu nasoma na imezoeleka sana.
Yeah. Sana yani. Yaani kuliko hata Doro, kuliko hata Karo.
Okay.
Gold Girl ndo jina kubwa sana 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 sana.
Mambo vipi?
Poa tu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Una takriban siku kama 9 hivi tangia mechi ya mwisho ya ligi mliocheza dhidi ya Namungo mpaka mechi ya pili ya marudiano bila kuitazama Young Africans kucheza. Bwana, hali ikoje kwanza tukianzia kwa upande wa klabu ya Young Africans?
Kwa upande wetu mimi nahisi hali iko poa. Kocha anawapika watu kule kwamba wakae wakijua kwamba hata kama hatutaona mechi zao bali tutaona kitu kutoka Avic.
Ndio. Ndio.
Nadhani kila siku wachezaji wetu wanafanya mazoezi, wanajiandaa vya kutosha, kwamba wanajipanga sasa kwamba hatutaki kubweteka nyumbani. Tunataka tukae kambini, tujifue, Tutakapoingia uwanjani mashabiki wetu waone kile kitu ambacho wanakitarajia.
Ndio.
Yeah.
Miongoni mwa wanadamu wenye furaha sana especially katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi yetu ya Tanzania ni wananchi, kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea katika klabu yao. Moja kwa moja katika upande wa Young Africans, Mwalimu Gamondi, unadhani anapata ugumu gani kwenye kikosi chake katika upangaji? Maana tunavyoongea kapteni Nondo amesharejea. Unadhani nini hasa siri ya mafanikio kwa upande wake na ugumu anaopata katika upangaji wa kikosi?
Cha kwanza, unajua Gamondi kawafanya wachezaji wetu kama wanaye.
Ndio.
Kwamba anajua kumsoma huyu, anajua kujua huyu tabia gani, anajua nikimweka hapa atakaa sehemu gani, anajua huyu atafiti wapi.
Ndio.
Sasa na hicho ndio kinachowafanya wachezaji wetu wafanye mazoezi yani kwa kujitoa. Na mwisho wa siku Gamondi anashindwa sasa kuamua nani ni mwanzishi kikosi cha kwanza, nani nimpe ukapteni, nani acheze namba 8, nani acheze nafasi hii, kwamba kila mtu anawish kwa Yanga hii hapa kwamba Gamondi ampe first 11 ile.
Ndio.
Yeah.
Naomba msimu huu siku hii ya leo utuweke wazi mapema kabisa, tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita kipindi mnaitoa Club Africain mlisema malengo yenu ni makundi, mara chui mkahamia fainali.
Yeah.
Naomba msimu huu mbele ya kamera za Manara TV waeke wazi watazamaji, Young Africans anahitaji nini? Ni kweli anahitaji group stage ambayo hajaipata muda mrefu sana katika klabu bingwa, au baada ya group stage Yanga mara tena nusu au fainali ya klabu bingwa?
Mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa Yanga hii hapa tunafika fainali. Yaani tuko hapa na tuombe Mungu ndani hii hapa Manara TV leo iko kwangu, basi na hapa kabisa Yanga tunafika fainali na naamini Mungu yuko na sisi.
Ndio. Pengine sababu gani au jeuri gani hasa inayokupa kuamini kwa Yanga hii fainali ipo wazi?
Sio jeuri wala sababu, ni kwa sababu yani kitu kikubwa ambacho nakiona ni kwamba kwanza wachezaji wanajitoa, alafu pia wana hamu ya kufika fainali.
Ndio.
Yani wakivuka tu hapa, na imani Jumamosi pia tuna mechi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini hiyo Jumamosi tutapita. Na tukipita sasa hapo sasa ndio tunaweka mkazo kwamba tunataka tufike robo, tunataka tufike nusu na pia tufike fainali. Tusiishie huku kwamba kuna group stage, hapana. Sisi lengo letu ni kwamba tufike kile kitu ambacho kitatupa furaha na pia kitawapa wananchi wote kwamba waamini kwamba Yanga ni sehemu sahihi ya kutupa furaha, sio sehemu ya kuishia labda robo, nusu, hapana. Yale malengo ya mwaka jana, mwaka huu tunataka yafike zaidi.
Pengine Al Merrikh, moja ya sababu kubwa sana ambazo alikosea ni kuifanya mechi ichezwe Rwanda. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na wewe 100%.
Kwa nini?
Unajua kwa sababu gani? Pia Rwanda, unajua Yanga ina mashabiki wengi. Nadhani nyie mlivyokuwepo mliona jinsi gani tumeujaza ule uwanja. Yaani hawakupata mashabiki kabisa.
Ndio.
Yaani ile mechi nadhani sisi ndo tulinunua. Unajua pale palijaa kama tuko kwa Mkapa. Na isitoshe watu kutoka sijui Shinyanga, Mwanza, Bukoba, sijui Geita, kila mtu yani kila aina, kwa sababu pale ni karibu ujue.
Kila eneo.
Kwa watu wakaona ya nini mie nibaki mkoani na wakati Rwanda tu hapo, yani kwa mfano Datu Chalinze, watu wote wakamia kule.
Ndio. Ni kweli.
Kwa wale wakawa wanakosa support ya mashabiki. Na wenyewe ndio maana waliomba ipelekwe Morocco. Lakini nadhani Morocco na wenyewe wakasema hapana, rudini pale pale. Kwa hiyo na imani wamejifunza hiki kitu. Sidhani kama watarudia tena kwamba tuje tucheze na Yanga Rwanda, hapana. Sisi labda Rwanda tu tunaenda kula bata tu hivyo, tunacheza na ni friend match afu tunarudi.
Kwenye moja ya posti zako za hivi karibuni, nafikiri ni jana au ni juzi, uliandika ujumbe mzito kidogo kwamba tumeenda Rwanda, mliwapokea kaka zetu, naomba na nyinyi kaka zenu tuwapokee sisi. Kwa nini unatutenga sisi? Kosa letu lipo wapi?
Hapana. Mimi niliandika hivi kwamba tulivyoenda Rwanda kaka zao walitupokea, dada zao wakawaficha.
Ndio.
Sasa sisi tunaomba watakapokuja huku kaka zao pia tuwapokee na dada zetu tutawapa.
Okay. Ndio. Okay.
Yani kilo safi kabisa, kwa sababu wenyewe walitufichia. Mnajua kaka zetu mliteseka sana kule. Zile walpa mlizokuwa mnatumiwa kwamba watakuwepo Rwanda, nadhani hamkuwaona, mkabaki na sisi hapa waomba Mungu tu.
Yani ni kama unaagiza range unaitwa ST.
Kwamba kile kitu kukitegemea.
Ndio.
Mbona hivi kuna picha ilikuwa tofauti na hivi, unakuta tu na wale nipeleke pale faranga mbili, nipeleke hivyo, lakini hamkupata yale matumaini ambayo mliyategemea.
Yeah. Burudani nje na ndani ya uwanja ambayo tumetoka nayo Rwanda, unaitarajia siku ya tarehe 30 katika uwanja wa Chamazi pengine?
Kubwa sana. Kwa sababu naamini pale Yanga tutapiga mbili tena na tutafly, na msemaji amesema kwamba tukivuka group stage ile pale Kutakuwa kuna mkesha. Kwa hiyo wakazi wa Chamazi na watu wa mikoani, kama mjafika da, jamani, kuanzia kesho tunakaribisha. Tuna jambo kubwa sana pale.
Na watu washazoea mikesha ni kanisani, mikesha ni Christmas. Kutakuwa na mkesha ya nini hasa ili mwananchi yoyote Tanzania hii ajiandae kisaikolojia?
Sikufurahia, Yanga inatupa raha kwamba tunavuka group stage, kwa sababu sisi tunaamini kule kama tuliwafunga mbili huku hata, yani huku tukikaba tukawafunga mbili tena, hatutaki tano tano, tutaumiza sana, mbili tena, alafu tunakaza zetu, tunatulia, tunakula bata, kwa sababu itakuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, watu wanakesha, wanaefani, Jumatatu tunajiandaa na mambo mengine.
Kufurahia. Ndio. Naumiza sana. Okay. Ndio.
Yeah.
Mechi ya mwisho kabla hujakutana na Al Merreikh katika klabu bingwa ilikuwa ni dhidi ya Asas Djibouti. Maxi Day ilitawala sana. Maxi Day, kila mwananchi Maxi Maxi, na wewe ulichomekea vile vile. Lakini juzi tena, maana mimi nakufuatilia sana, juzi tena umeomba uongozi ikiwezekana iwe Aziz Ki Day. Mguu nao.
Mguu si huu hapa jamani, eti amuoni mguu hapa kabisa, huu mguu hapa.
Mguu nao.
Mguu nao.
Aha.
Kwa hiyo mimi naamini kama ALLY Kamwe anaona msemaji kabisa kwamba jamani tuna
Hebu msisitizie kupitia Manara TV.
ALLY Kamwe kama ilifanyika Max Day. Sasa tunaomba Jumamosi hapa kwa sababu tunaamini, unajua tangu msimu uanze Aziz Ki ni mtu ambaye kwa 70% anamiliki mechi. Tunaomba umtengee siku yake. Kwamba watu tuvae vinjunga pale, tukunje, tuingie, tuje tumpe support, acheze kwa furaha, kwa sababu naamini Watanzania ni watu wenye amani, watu wenye upendo, na tukiamua jambo tunaweza. Tunaomba tu Mungu, tarehe 30 sio mbali. Alifanyia kazi hilo jambo.
Pengine unapoifuatilia Young Africans ni lazima uifuatilie mpinzani wako ama umfuatilie mpinzani wako kwa ukaribu sana, mnyama Simba Sports Club. Yeye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Power Dynamos uliisha kwa goli 2-2. Anarejeana naye siku ya Jumapili. Unatazamia vipi naye? Kuna baraka zozote ambazo umemwandalia afanye vizuri kuingia makundi?
Tukiacha utimu tunakuja kuna jambo la kuwakilisha taifa. Mimi nawaombea na wenyewe pia wapite ili tu hata angalau na timu, sababu naamini hata pia huenda hata Singida pia ikapita. Tukiwa imradi tuna timu hata 4 za kuwakilisha, na mimi Tanzania tutafika mbali kwenye swala la mpira. Kwa hiyo mimi naombea tu wakaze, wapate hata goli 2-1 na wenyewe wavuke ile group stage.
Limeondoa taharuki kubwa sana ili tukio la Inonga Baka kuchezewa rafu na mchezaji wa Coastal Union. Viongozi wametoka nje, mashabiki wametoka nje, na anasema kwamba vilipangwa vile vitu, sio kwamba rafu ambayo ya kimpira ilikusudiwa kwamba alitumwa. Kuna ukweli wowote ndani ya hili kwamba nyinyi Young Africans mnahusika kwa asilimia kadhaa kuhakikisha kwamba Inonga Baka anachezwa follow namna hiyo?
Unajua siku zote kwamba ajali haina hodi. Na hata wanavyosema kwamba Yanga imehusika, Yanga haijahusika. Yanga ingekuwa imehusika, nadhani mnakumbuka last match wakati tunacheza na Simba, Shua Boy alivyofanyiwa, lakini hatukulipa, tukamwachia Mungu.
Ndio.
Unajua kila kitu, kila kisasi waga kina muda wake. Sasa naamini labda siku ambayo yeye amepangiwa kuna nili, kwa sababu mara nyingi waga anacheza rafu. Kwa siku ambayo amepangiwa kwamba lazima hiki kitatimia, nadhani ndio ilikuwa siku ile. Na nadhani kaumia yani kwa kiasi kikubwa, paka nimeona zile picha nini, kaumia sehemu kubwa, pameachia.
Mpaka shin guard zimeachia.
Almost karibia sijui nyuzi 13 kashonwa. Sasa wasizani kwamba Yanga si tunahusika. Yanga si hatuhusiki, kwa sababu ingekuwa hivyo labda tungelipiza kipindi kile tuko Tanga, lakini tulimwachia Mungu na Mungu sasa akaamua, kwa nini wewe unachezea alafu wenzako? Unajua Mungu aga anaadhibu kadri vile unavyomwadhibu mwenzako. Kwa ile ni adhabu ambayo kaipata yeye kama yeye.
Kweli.
Na pia yule mchezaji wa Coastal Union sisi hatuhusiki naye, kwa sababu huenda hata yeye hakukusudia kufanya kile kitendo. Yani nilitokea tu, yani ni ghafla kwamba limetokea, haina jinsi, na ndio ikatokea vile. Sasa hivi nadhani anaendelea vizuri, Mungu atamsaidia atapona.
Maji ya shingo dhidi ya Namungo FC. Watoto wa mjini wanasema pazito hapa, na palikuwa pazito kweli kweli. Ulitarajia pengine mechi ingekuwa na ugumu wa kiasi kile?
Kiukweli unajua siku zote inapokutana Yanga na Namungo waga kuna uzito sana.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nimekiona. Cha kwanza, mpira ulivyoanza tulikuwa tunachukulia masiala kwamba tutapiga zile 5 tulizozoea au 4, lakini kilivyoisha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kinaingia dakika ya 60, 70, 80, watu yani tukasema Mungu wangu leo sasa tunatoka macho juu, yani tutaelezea nini watu?
Basi kawaida yenu. Kiroho juu juu. Ndio.
Lakini Mungu kasaidia, tumefunga goli letu moja ambalo limetupa pointi 3 na bado tunazidi kukaa kileleni pale.
Inshallah labda tukikutana nao tena tutawafunga.
Vipi nafasi ya ubingwa ipo wazi ama bado tusubiri subiri raundi kadhaa ziendelee kusonga mbele ndio tujue kwamba hapa ni Yanga, hapa ni Simba anachukua ubingwa?
Mimi naamini tuvute vute muda miezi miwili kwanza.
Miezi miwili.
Miezi miwili, yani 2024 inapopinduka. Nadhani sasa ndio hapo tutakuwa tunanukia sasa kama, ila na imani Yanga tunabaki kuchukua ubingwa.
Na vipi kwenye upande wa ufungaji, maji na mafuta vimeshajitenga, Jean Baleke tayari hana mpinzani. Nafikiri na wewe unakubaliana na hilo, maana sasa hivi hoja ni kwamba kwenye swala, maana hata Ahmed Ally afisa habari wa Simba ameshasema hataki tena ana anado za msimu uliopita. Jean Baleke nafasi ipo wazi kuchukua kiatu.
Sidhani.
Umeona umevuta pumzi?
Nimevuta pumzi kwa sababu Baleke ana penati.
Ndio.
Ana penati ambayo amepiga juzi. Lakini tukienda kwa upande wa magoli, naamini mimi nimesema kabisa tupeni mechi tunaenda kucheza Mbalizi kule, Mbalali kule, afu pia tutaenda Mwanza.
Ndio. Mnaenda Mbalali dhidi ya IF na kule mlipoteza msimu uliopita.
Akule unajua ile ilikuwa Yanga ya Gamon, ya Nabi, alafu wachezaji walikuwa wametoka titi for tati kucheza mechi nyingi sana.
Ya Nabi.
Yaani ukilinganisha na msimu huu hapa angalau wanapata muda wa kupumzika, lakini kipindi kile ulikuwa unatoka nje, unarudi sijui Tanzania, yani hivyo walikuwa hawapumziki. Lakini naamini msimu huu hapa namuona Max pale.
Ndio. Yes, mtazamaji wa Manara TV, as I told you kwamba siku hii ya leo ni big surprise na nitakuwa nakuletea mwendelezo wa mashabiki ambao wamekuwa wanatoa support kubwa sana katika klabu zao Simba pamoja na Yanga kabla ya mechi zao mbili, ambapo Young Africans anaanza siku ya Jumamosi dhidi ya Al Merreikh, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa kule Rwanda na mchezo wa pili unaenda kuchezwa Chamazi majira ya saa 1 usiku. Lakini vile vile mnyama Simba Sports Club atadondoka majira ya saa 10 jioni dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Tupate dakika 2 kabla hatujamaliza kipindi, maana mimi nimeandalia surprise, lakini hata mimi Golden Girl naye kaniambia kuna surprise yangu. Sasa sijajua ni ipi, na hivi kijua kilikuwa kinapiga, tutajuzana huko mbeleni. Unapata vipi time ya kuishabikia Yanga, kuisupport Yanga hata kama matukio yake yanaongozana wiki nzima? Unaseto vipi timetable yako?
Mi cha kwanza kabisa asubuhi ninapoamka huwa nasali.
Ndio.
Nadhani unaona muda wote kwa nini Karo anavaa rozari hii hapa rozari. Nadhani unaona pia kuna rozari pale, huwa nasali afu pia namkabidhi Mungu ratiba yangu ya siku nzima.
Ndio.
Na hata kama nitakapoanza sasa ratiba zangu kwamba najua wiki hii Yanga anacheza, Yanga anacheza, unajua kuna vitu ambavyo mimi nafanya behind na mpira watu ambao hawajui. Ni kuna watu ambao tayari na waajiri wanafanya, wananiendeshea bodaboda zangu ziko 4. Kwa kila siku naingiza hesabu baada ya siku 10.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo napanga muda wangu kwamba huu muda sasa hivi labda nakwenda kutembelea watu, huu muda leo Yanga inacheza, natenga muda wangu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba sitoki nyumbani. Tashinda nimelala, nimesoma labda nani vitabu. Baada ya muda kadhaa najiandaa naenda zangu Chamazi au kama taifa hivyo. Kwa hiyo natenga sana muda mrefu sana. Alafu mimi unajua sio mtu wa kutoka.
Ndio.
Yaani usiku kama kuna mtu yote ashaye kuniona klabu basi huyo atakuwa ni mchawi. Siendi klabu kwa sababu sipendi muziki.
Za ndani hizo.
Afu pia mimi sinywi pombe.
Za ndani hizo.
Alafu pia mimi kila Jumapili lazima niende kanisani.
Hizo nazo ni za ndani sana.
Kwa watu wanaonifuatilia Insta labda huku mtaani wanajua kabisa huyu ni mtu wa hivyo. Afu baada hapo labda sometime mazoezini kwa sababu naenda gym, afu muda mwingine nakuwa nakimbia hivyo
Mazoezi. Okay. Pengine hapo kwenye upande wa mazoezi ningependa hata kumshauri ndugu yangu David Felician kwa siku chache ambazo atakuwa anazipata aeke mwili wake sawa. Mazoezi yanasaidia sana.
sana, kwa sababu kwanza unaepuka makundi ya mtaani ukiwa busy na mambo.
Okay. Ndio.
Afu pili vishawishi unajua ni vingi. Kwa sababu mimi siendi gym, mimi nakuwa nakimbia barabarani, natembea almost labda kwa siku kilomita 10 au kilomita 5. Napanga tu timetable yangu kwamba Jumatatu, Jumatano, Ijumaa ni siku za kutembea kilomita 5, 5, 5. Jumamosi na Jumapili ni long run. Siku nyingine unakuta nakimbia kilomita 25 au kilomita 21.
Okay.
Basi labda kukiwa hakuna mbio, kukiwa kuna marathon lazima nikashiriki.
Karo kivingine labda shemeji anapokeaje taarifa zako za wewe kusafiri mikoani, nje ya nchi? Haimpi shida yoyote?
Cha kwanza anaelewa mimi napenda, unajua mimi napenda mpira tangu nikiwa mdogo, yani niko la pili.
Mdogo. Okay.
Unajua mimi nimekulia Mwanza, kitu ambacho watu hawajui.
Ndio.
Nishachezesha sana hizi ligi za mbuzi hizi. Yani kwa Mwanza hakuna mtu ambaye anijui.
Uko na muuni, mwamba kabisa.
Yani kwa hiyo yani mimi ni mwamba. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba Mambo ya mpira, sijui shemeji anapokeaje taarifa, anakubaliana na mimi kwa sababu mimi siendi kufanya ujinga, naenda kufanya starehe kwa sababu sinywi pombe.
Ndio. Na hiyo ndo starehe yako mpira.
Ehe, kwa mimi nikienda pale nimefly, nimeenjoy hivyo, nimefun, namaliza narudi zangu natulia.
Okay.
Kwa sababu simkeli mtu, simuuzi, simbuguzi, kwa hiyo fresh.
Kwa hiyo tutarajie ndoa hivi karibuni.
Ah, ndoa bado bado rafiki yangu. Mashemeji wenyewe wapo sasa. Tunavuta vuta muda kwanza.
Bado unaendelea kuchagiza chagiza.
Nachungulia natoka. Nikiona pamekaa fresh kama mkeenge mimi naingia.
Hapo sikushauri kidogo. Sikushauri kabisa. Pengine ni kidogo lakini sikushauri kabisa. Endelea kuchungulia kwingine.
Sawa.
Lipi la kuambia na Yanga kuelekea katika mchezo wa Jumamosi?
Kwanza waiombee timu.
Ndio.
Alafu wajiandae, wajitokeze kwa wingi, wasiogope kwa sababu hii ni mechi ambayo inaenda kutupa furaha na kuwapa support wachezaji wetu kwamba sasa wanahitajika wote uwanjani. Sio tuishie kwa kwenye TV tuogope, hapana. Tukusanyike pale kama tulivyokusanyika kule Rwanda na tutoe nini hizo, tujipe moyo kwamba tunapita na tunaamini tunachukua.
Ndio. Ndio. Mtazamaji wa Manara TV, ni matumaini yangu kuwa umeweza kufurahia mahojiano haya ambayo nimeweza kufanya na Gold Girl wa Young Africans. Ana majina mengi kweli kweli na siwezi kuyamaliza kwa sababu pengine mimi nina la kwangu, wewe una la kwako, yule ana la kwake, lakini yote ni ya kwake. Ameweza kuongea mengi sana, maisha yake halisia nje ya mpira, ndani ya mpira, burudani, sababu za msingi zinazomfanya yeye kugawa majukumu yake katika nyakati ambazo zinaendana kabisa na biashara zake, huku Yanga, huku maisha binafsi. Ingekuwa wewe ungeweza au ingekuwa mimi? Mimi kiufupi yani siwezi kumruhusu kabisa, yani labda mpenzi wangu asafiri nje hivi, pazito sana. Hapo ni pazito. Ndio maana hata alivyomgusia Mkeenge sikuweza kumshauri. Niweze kutoa pongezi hizi kwa kameramani wangu Little Giant Robin aliyetufanya tuweze kupata mahojiano haya kwa takriban dakika kadhaa ambazo zinaweza kukufanya wewe mtazamaji wetu uweze kuenjoy zaidi. Kama kuna lolote ambalo pengine umeona umelisahau, basi shuka katika page yetu ya Manara TV, iache comment yako pale. Shuka katika page yake, acha comment au kwangu, kwa sababu kabla ya Jumamosi nitamtafuta tena atupe tathmini baada Al Merrikh kutua hapa. Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. Mnanifanya ninang'aa, lakini sura bado inakataa. Bye bye.